Nakuja na project ya album ambayo nafikiria mwezi June itakuwa tayari imekamilika, kwa sababu itakuwa na collab tofauti tofauti pia kutoka nje ya nchi. Lakini vile vile unajua, ukiacha mziki nilikuwa natengeneza pia biashara nyingine. Kuna kampuni kuna na seti nini ya matangazo na nini. Kwa kama mmeweza kuona kuna matangazo mengi ya Silent, mengine ya GSM, ya Silent, kila kitu, ya mambo mengi nafanya.
Yes, zile.
Kwa hiyo pia nilikuwa najaribu kuseti, na kuna biashara nyingine kubwa sana inakuja ambayo tuta introduce rasmi nafikiri pia around June hapo itakuwa ni biashara kubwa sana. Kwa hiyo pia nilikuwa najaribu kufanya hayo mambo kwa kipindi hicho, lakini kwenye upande wa muziki album inakuja around June, mwezi June katikati tatoa album.
Kutoka East Africa June this year. Maandalizi na
Kwenye album yangu kiukweli kuna collab za wasanii wengi Afrika, na natamani iwe kama surprise ya kufanya DJ Khaled kwamba makolabo ya kufa mtu na nini. Kwa hiyo yani na mimi mwenyewe nimekaa nimezidi kujiongezea hasira kwamba nahitaji kufanya surprise nyingi. Nafanya yes, kwa sababu mimi nimeipata mkataba juzi, na kama unavyoona ndio maana umeniuliza kuhusu album, kwa sababu mkataba wangu una associate album. Kwa hiyo kampuni kama Sony huwezi kuipelekea just album tu, kwa sababu mashabiki wanakuambia toa album, toa album, na wapelekea, lazima uwe umejipanga. Kwa hiyo najipanga kwa sababu sitaki kuiangusha lebo. Utakapopeleka album ikifanya mauzo vibaya, it means na deal imekufa. Ushaelewa? Kwa hiyo najipanga kwenye hilo na watu nitawa surprise, kwa sababu watu wanaamini kwamba Ommy mbona ukimya yake hatuuelewi, ameacha amefanyaje, lakini nitawa surprise na utashangaa.
Dede
Na kitu kimoja ambacho utashangaa, style na aina ya mziki niliyofanya kwenye album yangu, na kuhakikishia utofauti uliopo wa kila wimbo utawashangaza.
Unamaanisha nini? Hata singeli zimeimbwa huko.
Utawashangaza, yani nakwambiaje, utawashangaza na collab pia zitawashangaza. Hiyo na promise. Siongei kwa sababu mic zimejaa.
Sawa.
Nafikiri kila mtu ana utaratibu wake, si kwa sababu fulani akifanya utaratibu huu na wewe ufanye hivyo. Muhimu zaidi ni ile content unayoleta. Hicho ndio mimi ninachofocus zaidi. Umeelewa? Kwa hiyo hatuangalii kwamba sijui nani ameenda kushoot na ameenda kufanya hivi na hivi. Kila mtu ana utaratibu wake. Kama kukiwa na nafasi ambayo nitahitaji kusafiri kwa sababu ya makamilisho ya albamu yangu, nitafanya hivyo. Kama nikiona kila kitu kinawezekana hapa hapa, naweza kumaliza hapa hapa.